Chui TV, karibu katika kipindi chako pendwa. Tuko live katika chuo cha Misungwi CDTTI. Leo tunataka tuingie ndani kuweza kujifunza kujua vipi vinaendelea ndani ya chuo hichi, na kabla tujajitambulisha, nipende kukukumbusha usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kusubscribe na kupata notification ya kila kipindi chetu kitakapokuwa kikiruka live. Kwa majina naitwa Anaheri Telma, ni mtangazaji wako wa Chui TV, ni pamoja na
Niko bwana naitwa Gilbert A Mwakapotela, host wa Chui Online. Hasa ukitaka kupata vitu vingi sana, ukiweza kupata detail ambazo kimsingi utajifunza, tuingie ndani, mimi na wewe mguu kwa mguu, tukaone nini kipo ndani, tukajifunze, tuweze kuburudika, tuweze kuona kitu gani ambacho kimsingi unaweza kugeni siku ya leo. Mimi ni Gilbert A Mwakapotela.
shout out kwa director wetu Doni Donald.
Kozi unafanya kazi kubwa sana bwana. Hii ndo Misungwi, tuingie tukaone, au sio? Bwana, kama nilivyokudokeza hapo awali kana kwamba tupo ndani ya Misungwi, nataka tujifunze vitu vingi sana leo. Tuko na isiwe kesi, tuingie katika mazingira haya Digital Innovation Center. Bwana, hiki ni kituo cha ubunifu cha Misungwi CTI. Nataka tuingie kidogo ndani tujue nini kinaendelea, tuongee na hao watu wetu ambao kimsingi labda ndio viongozi wa ndani, waweze kujifunza vitu vingi sana ambavyo kimsingi vitakusaidia katika mazingira ya maisha ya kawaida na kuweza kuona kitu ambacho kitakupeleka katika mazingira ambayo ni makubwa zaidi. Nataka tuingie kidogo ndani na kujua nini kinaendelea, au sio?
Kamwe basi.
Tukaona.
Na mpenzi mtazamaji wa Chui TV, tumeingia ndani ya jengo la DIC ambapo tunakutana na kiongozi wetu mratibu wa kituo cha ubunifu wa kidigitali. Mimi pamoja na mtangazaji mwenzangu Mwakapotela, naomba amkaribishe ili tuweze kuzungumza naye.
Na mimi ni Gilbert A Mwakapotela, na moja kwa moja kidogo tumsikilize mratibu wetu wa kituo cha kidijitali aweze kujitambulisha kwa majina yake yote matatu, alafu tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, karibuni sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa ICT Joel Edwin Malugu, ni mratibu wa kituo cha ubunifu wa kidijitali Misungwi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana. Labda kwa faida ya mtazamaji mmoja mmoja na mtu ambaye sana anatufuatilia, labda tuweze kujua nini maana DIC. Nini maana DIC?
Kwa kifupi tunasema tunapoongelea DIC maana yake ni Digital Innovation Center.
Ndio. Ndio.
Ni kituo cha ubunifu wa kidijitali.
Ndio.
Kituo hichi kinapokea mawazo mbalimbali ya kibunifu kutoka kwa wadau mbalimbali, ikiwemo kuyachakata na kuyaendeleza ili yaweze kutatua matatizo yaliyo katika jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kimsingi kituo hichi kimeanzishwa kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 iliyokuwa ikisimamiwa na rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr.
Ndio. Ndio, ndio.
John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na kipengele cha katika, ukienda katika ilani peji namba 221 utakuta kuendeleza vituo vya ubunifu wa kidijitali.
Ndio. Ndio, ndio.
Specifically kituo hichi kwa hapa Misungwi kilianzishwa mwaka 2019 chini ya wizara iliyokuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum, ambaye kwa sasa ilitenganishwa kutoka katika ile Wizara ya Afya na kuwa wizara inayojitegemea ambayo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malengo makuu ya kuanzisha kituo hichi ilikuwa ni kupokea mawazo ya kiubunifu na kuyainua. Tunajua kabisa kwa Tanzania sisi tuna wabunifu mbalimbali ambao wamekwisha buni. Kama mlishawahi kufuatilia historia ya nyuma, kuna wabunifu walibuni mpaka ndege wakarusha.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo na malengo ya serikali inayoingia ikaona ni bora sisi kama Watanzania tuwe na vituo hivi vya kibunifu ambao vitaingia mpaka kwenye jamii na kuweza kuibua yale mawazo ya kidijitali yanayoweza kutatua matatizo mbalimbali yaliyoko katika jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Kwako kiongozi mratibu wa kituo cha ubunifu wa kidigitali, ningependa kukuuliza ni malengo yapi kituo chako cha ubunifu mmeyafikia?
Asante sana. Kama nilivyokwisha kusema, malengo makubwa ni kupokea, kulea na kuiendeleza mawazo ya kibunifu. Hilo ni lengo kuu, lakini kuna malengo saidizi. Lengo saidizi ni kuwa kituo bora, si Tanzania peke yake, bali kwa Afrika nzima na ulimwengu mzima. Kwa hiyo mpaka sasa kwa kweli tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kupokea baadhi ya mawazo ili kutimiza hayo malengo ambayo yalikuwepo.
Sawa sawa.
Tumeendelea kuyalea baadhi ya mawazo ambayo tumeyapokea, na ni kutoe wasiwasi kwamba naweza nikasema tukawa na testimony nzuri kwamba kuna mbunifu ambaye alikuwa anaitwa Bwana Musa John Malunguja ni mwanafunzi wa NTA Level 4 ambaye yuko chini ya chuo hiki cha maendeleo ya jamii Misungwi.
Ndio.
Ameweza kufika mbali sana. Ameweza kufika mbali na amekitangaza chuo hiki na kituo hichi kitaifa zaidi.
Ndio, ndio.
Hayo ni moja ya mafanikio ambayo yameendana pamoja na malengo yaliyokuwa katika lengo kuu lile la kwanza.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Mratibu. Bwana, hii ni Chui Online TV. Endelea kutufuatia moja kwa moja, tuko hapa katika kituo cha DIC kwa maana Digital Innovation Center, na bila kusahau tupo na wadhamini wetu ambaye ni Hams Architect Design. Bwana, hawa ni wasambazaji na ni wachoraji wa ramani za nyumba na magorofa, wanapatikana Misungwi na sehemu yote Tanzania. Kwa kuendelea sasa, mratibu, labda tuweze kuuliza nyie kama kituo mnachukua watu aina gani hasa ambao mnataka waje wafanye hizi innovations, watu wa aina gani mnaowachukua nyie?
Kimsingi ndugu mtangazaji, kituo kama kituo kipo widest, ikimaanisha kwa mapana zaidi, kinakwenda kwenye jamii nzima, kuanzia wanachuo, wanafunzi walio katika chuo hiki cha maendeleo ya jamii Ufundi Misungwi, wananufaika zaidi, na wanajamii wanaotuzunguka, haijalishi level za elimu.
Ndio. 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 Ndio wananufaika zaidi, ndio. Ndio. Ya, sawa.
Mwanajamii yoyote akijitokeza ambaye ana wazo la kibunifu linaloweza kutatua changamoto iliyopo, akiwa na elimu, hana elimu kabisa, ana elimu ya darasa la 7, form 4 na kuendelea, wote tunawachukua.
Ndio. Ndio. Hapo hapo kidogo naomba kidogo nikuongezee kitu. Labda mnawapataje sasa hao watu wengine ambao wapo huko nje, ambao wapo nje hiki chuo na pengine wanaweza na kitu cha ziada, labda wanaweza na ubunifu. Mnawezaje kuwapata mpaka wakaja hapa ndani wakafanya kitu ambacho kidogo ni ubunifu? Mnawezaje, yaani mmeandaa mazingira gani kuweza kuwapata watu wote kwamba waje kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao?
Kwa kweli mpaka sasa tumeweza kujitangaza, ingawa sio kwa mapana zaidi, kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, pamoja na kuhudhuria matamasha mbalimbali ya kiwizara na vyombo vya habari kama nyinyi hivi, tunashirikiana kwa ukaribu zaidi kuweza kuwafikia wale wanajamii na kupitia program mbalimbali kama za ushirikishwaji jamii pamoja na apprenticeship program kwa ajili ya wanafunzi wale.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Basi wanafunzi wetu tumekuwa tukiwatumia kwa mapana zaidi kuweza kukitangaza kituo hichi na wale wanajamii kwa ujumla na wadau mbalimbali wa maendeleo wanapata update hizo kuhusiana na kituo hichi cha ubunifu.
Ndio. Ndio.
Mbali na hiyo, tumekwenda mbali zaidi kwa kushirikiana na halmashauri kupitia zile ngazi za chini, nikimaanisha watendaji kata, madiwani.
Ndio.
Kuna kipindi tulishawahi kuwaita tukaitisha kikao hapa, tulikuwa na sherehe moja ya chuo, kwa hiyo tuliwaeleza umuhimu wa ubunifu, na hata mkuu wa wilaya alishawahi kufika hapa, mkuu wa mkoa nafikiri alipata taarifa hizo, na tunaendelea hivyo, na tunaamini kabisa tukishirikiana na nyinyi watangazaji tutafika mbali zaidi.
Ndio. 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 Asante sana, hongera sana, kazi kubwa kwako wana Edit.
Kiongozi mratibu, umesema kwamba mnawakaribisha watu walioko mtaani, sio wanachuo peke yao. Ni kiwango kikubwa mlichofikia, na ndani ya hicho kiwango lazima kutakuwa kuna changamoto au mafanikio mliyoyapata kutokana na kujitangaza kwenu kwa wanajamii na kwa wanachuo kiujumla. Naomba unisaidie kunipa mafanikio mliyofikia baada ya kujitangaza na changamoto ambazo mnaziface katika kujitangaza kwenu.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikianza na mafanikio. Mafanikio ya kwanza kupitia kituo hichi cha ubunifu wa kidijitali, na kama alivyosema kituo hichi kipo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Ndio.
Hapo hapo tupo chini ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi. Kupitia chuo hiki kwanza, kupitia kituo hichi tumepata kukitangaza chuo chetu kwa mapana zaidi.
Ndio. Ndio.
Na kama ndugu mtangazaji unaweza kufikiria kwa kipindi cha nyuma, Mheshimiwa Waziri Dr. Doros Onesphore Gwajima alishawahi kutembelea chuo chetu na hata akakutana na mbunifu wa kifaa cha madini ambaye ilipelekea mpaka taarifa yake kurushwa na vyombo vya habari vya nchini hapa. Kwa hiyo tumepata kufahamika kwa mapana zaidi.
Ndio.
Na kupitia hivyo tunasema kwamba tumekuwa na network kubwa kwa sababu tumeweza kushiriki kwenye maonesho mbalimbali ya kitaifa, maonesho ya NACTVET, vyuo vya ufundi vikishirikiana na VETA.
Mm. Mm.
Kupitia kule tumeweza kujenga network na wadau mbalimbali wa kimaendeleo ambao hao wanaweza tukasaidiana katika sekta tofauti, sekta ya elimu, sekta ya ubunifu, na pia baadhi ya watu ambao ni maarufu, those famous peoples ambao wapo interesting na mambo ya kibunifu, na kuweza kuangalia bunifu zetu na wapi wanaweza kutuendeleza kushirikiana nao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mbali na hiyo, ndugu mtangazaji, pia kwa upande wa changamoto, unajua siku zote katika kitu kinachoanzishwa lazima kiwe na changamoto. Changamoto kwa kweli tunazo. Changamoto ya kwanza tukisema kwamba tunakuwa na ufinyu wa bajeti. Ufinyu wa bajeti kuweza kutekeleza yale mawazo ya kibunifu. Lakini pia tumeendelea kushirikiana na serikali kwa ukaribu zaidi kwa kupanga bajeti zetu ya vitengo mbalimbali kupitia chini ya wizara yetu. Tunaamini kwa fungu lile na wadau mbalimbali ambao tutashirikiana nao tunaweza tukasolve hii changamoto. Lakini ufinyu wa bajeti unapelekea mawazo mengi kutokukamilika kwa wakati.
Ndio.
Changamoto iliyopo nyingine ni changamoto ya mwitikio. Mwitikio wa wadau.
Mm.
Mwitikio wa wadau umekuwa ni mdogo sana. Naweza nikasema kwa sababu ni kitu ambacho kipya. Zamani ilikuwa mtu akibuni kitu fulani basi anazuiwa. Lakini kwa sasa hivi tuna mtu akibuni anapewa kidogo morale ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mdogo, angalau hiyo inapelekea pia kituo kutokuendelea zaidi hatua ya mbele.
Ndio.
Nyingine ni support kutoka kwa wadau mbalimbali. Nikimaanisha kama staff exchange, kwa sababu tuna few staffs in our department, Digital Innovation Centers.
Mm.
Nafikiri ukosefu wa kuwa na watu wengi, alafu pia training mbalimbali zile ambazo zinaweza zikahusisha staff exchange programs, ukatoka hapa ukaenda nchi nyingine ukapata uzoefu zaidi na kuweza kusonga mbele.
Mm.
Ule uzoefu uliopata kule basi unaweza ukauleta huku tukatatua matatizo yaliyoko huku.
Mm.
Asante.
Sawa sawa. Bwana, kila jambo huwa halikosi changamoto. Kama jambo lako halina changamoto, basi nenda kaandaa jambo lingine ambalo pengine linaweza kupeka changamoto kidogo afu kafikia mazingira ambayo ni mazuri zaidi, kwa sababu changamoto ni moja ya kufikia mafanikio. Chukua hiyo, itakusaidia sana. Lakini kwa kuendelea sasa, ndugu mheshimiwa mratibu, labda wito wako hasa wewe ni wito wako ni upi hasa kwa wanafunzi ambao wako ndani ya campus, lakini kwa watu wengine ambao wadau wapo nje? Wewe kama mratibu wa kituo cha ubunifu cha kidigitali, una wito upi kwa jamii nzima kiujumla?
Kwanza kabisa nilivyokuja kusema, unajua bunifu.
Ndio.
Bunifu ni kitu ambacho kinaleta matokeo yaliyochanya na yanayoweza kutatua matatizo mbalimbali. Na matatizo haya yanategemeana pia na nature ya matatizo hayo.
Ndio.
Tatizo linalohusiana na mambo ya afya, tatizo la kijamii. Mimi niseme kwamba niwaalike wadau wote ambao eza wana mawazo ya kibunifu waweze kuleta katika kituo chetu cha kibunifu. Kwa kushirikiana nao, tunaamini ya kwamba tutaweza kubuni teknolojia mbalimbali, teknolojia za kidijitali, na teknolojia hizi zitakuwa kwa mapana zaidi kulingana na asili ya yale mawazo ya kibunifu.
Ndio. Ndio.
Namaanisha kama ni wazo la kijamii zaidi litasolve matatizo ya kijamii, kama ni wazo la afya litatatua matatizo ya afya, kama ni wazo la mambo ya tehama litatatua matatizo ya tehama. Na nikwambie ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi na serikali yetu tulionayo na kwa ilani ya chama cha uchaguzi ya mwaka 2020, bado swala hili la ubunifu linaendelea kusisitizwa mpaka kufikia ngazi ya jamii.
Ndio.
Sio ngazi ya jamii tu, mpaka kitongoji swala hili la ubunifu linasisitizwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuendelea kutusaidia, kwa kuendelea kuhimiza ubunifu, kwa kuendelea kushirikiana na mawaziri wengine kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata wanajamii hawa sasa wanapata hamasa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanajamii kuendelea kuleta mawazo yao ya kibunifu, si kwa Misungwi peke yake, Mwanza nzima kwa ujumla, kanda ya Ziwa pamoja na nchi nzima kwa ujumla, ikiwezekana hata nchi za jirani.
Sawa sawa.
Tunapokea mawazo, maana wote ni wanajamii.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa sawa.
Mratibu, tusikuchoshe na tusitumie muda wako sana. Kwa kumalizia, tukushukuru kwa kutupa nafasi ya kufika hapa, japo tungependa kuwafahamu wabunifu ambao ulionao mpaka sasa ulipofikia ni wangapi, na tufunge kipindi.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Ulisema unaitwa Hana Eriet, eh? Asante sana, karibu. Toka kituo hichi cha ubunifu kimeanzishwa, tumefanikiwa kupata wabunifu 14. Na baadhi ya wabunifu walikuwa ni wahitimu ambao walikwisha maliza kupitia chuo chetu cha maendeleo ya jamii ufundi, na tayari bunifu zao zimeendelea Kwenda hatua za mbele zaidi na wengine wameendeleza huko mtaani. Lakini kwa sasa hivi wabunifu ambao tulionao wako kwenye pipeline ni wabunifu watano.
Ndio. Ndio.
Tuna mbunifu mmoja ambaye amebuni kifaa cha madini, anaitwa Bwana Musa John Malongoja. Ni kifaa ambacho kinaweza kutambua uwepo wa madini ardhini.
Sio kubwa sana, iko vizuri sana.
Ameanza kwa kutambua madini ya dhahabu, lakini anaenda mbele zaidi kuweza kubuni namna gani anaweza akayapata yale madini kulinganisha na kile kifaa kilichopo.
Ni kweli. Yeah.
Teknolojia anayotumia ni teknolojia ndogo sana, application ya physics, electromagnetism.
Ndio.
Nafikiri ukipata wasaa utapata kumjua zaidi. Tuna mbunifu wa pili ambaye anabuni baiskeli, anaitwa Bwana Albert Kaiser akishirikiana na mwenzake Christopher Kamanga.
Sawa sawa.
Ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho NTA Level 6 Oral Diploma.
Ndio.
Mpaka sasa hivi wapo katika hatua ya kutengeneza sampuli kifani.
Sawa sawa.
Tuna mbunifu mwingine pia anaitwa Bwana Samuel Festo, ni mbunifu wa mwaka wa pili NTA Level 5.
Ndio.
Mbunifu huyu amebuni biometric device kwa ajili ya kuchukulia attendance. Kama tunavyojua kabisa, katika shughuli ya kuchukua attendance imekuwa ikileta wakati mgumu sana kwa wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo mbunifu huyu analenga kutatua changamoto hii iliyopo.
Punguza ile adha kidogo, ndio.
Na hasa target yake kubwa ni kuwa na teknolojia kubwa ambaye anaweza akaenda nayo mbele zaidi, ikawa kitaifa na kimataifa.
Sawa sawa. Ndio.
Na tuna mbunifu mwingine ambaye yuko katika pipelines, ndio ameanza pia, anabuni perfume. Huyu sasa amekaa kijasiriamali zaidi.
Zaidi.
Mbali na perfume pia ana wazo jingine la kubuni phone projectors.
Yeah.
Atakuwa na project hizi devices za kufundishia kwa kutumia simu akiunganisha na lens na mambo mengine madogo madogo ya kiteknolojia.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio wabunifu walioko katika pipeline mpaka sasa hivi, na tunaendelea kushirikiana nao kwa karibu zaidi. Na mbali na hiyo, tuna wabunifu wachache ambao ni watatu, bado mawazo yao hatujayafanyia tathmini ili kuweza kujiridhisha kwamba mawazo yao yanaweza kusonga hatua ya mbele zaidi.
Ndio. Ana be processed. Sawa sawa.
Asante.
Kwa kumalizia, mi niseme tu kana kwamba you can't be paid by your time of working but you be paid your value of working. Kwamba huwezi kulipwa kwa muda ambao umefanya kazi, lakini kwa thamani yako ya kazi. Jim Rohn aliwahi kusema kitu kama hicho hapo. Basi kwa kumalizia niseme hivi kana kwamba kuwa mbunifu, buni kitu ambacho ni cha msingi, afu baada hapo uweze kupata ama uweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Bwana, mimi ni Gilbert M. Mwakapotela.
Asante sana mpenzi mtazamaji. Usisahau kusubscribe ili kupata vipindi vyetu, kubonyeza alama ya kengele kupata vipindi vyetu na notification ya vipindi vyote vitakapokuwa vikiruka. Mwakapotela, it was a pleasure kuwa na mratibu wa kitengo cha ubunifu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Mwambie mdogo wako yule wa kijijini ndani ndani kule Ngudu aje, maana hata wale ambao hawajasoma wanakaribishwa.
Of course.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Chui TV.
Kabisa. Ngoja tukawaone sasa watu ambao pengine ndo ma. Yeah, nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Nakushukuru sana.